Timu 13. Kwa hiyo tukapata timu nane bora ambazo zikaweka mgawanyo huo ulioeleza mwanzo. Kwa hiyo tukachezesha 8A na 8B. Tukapata washindi wa A na washindi wa B. Kwa washindi wa A alikuwa mshindi wa mwanzo ni Villa Sports Club na mshindi wa pili alikuwa ni Beach Boys. Na mshindi wa A alikuwa Chukwani United, B Chukwani United, na Zantex alikuwa ni mshindi wa pili. Kwa hiyo kwa makusudi mazima leo tumewaita hapa washindi hao ili kuwakabidhi zawadi zao.
Wala hatukuwa na watu wasije kasema wamehisi nini? Hatukuhisi kitu, nguvu hazikuruhusu. Tumetoka kwenye chaguzi mbili za serikali. Unamgusa nakwambia hali ngumu, hata wizarani ukipeleka huko naambiwa hali ngumu. Kwa hivyo tumeuchukulia ule ule, lakini hoja bingwa apate zawadi. Jingine waandishi, msishtuke kombe kutolewa ndani ya ofisi hii, ofisi ya mpira. Asante katibu. Hongera sana. Hao ni Zantex bwana, washindi wa pili.
Washindi wa kwanza Magharibi A. Kombe letu moja hali.
Washindi wa kwanza Magharibi A ndio hawa. Kombe letu ndio nilivyosema, sije mkaona mambo mapya. Taratibu zitafanyika. Hao ni Chukwani. Na huyu ndio tunamtoa mwari leo. Kama sisi wenye jadi za Kimakonde tunamfundisha Sindimba, akishamaliza leo tunamkabidhi. Wewe bwana. Chukwani oye! Chukwani safi! Asante sana.
Hamasa wachezaji na wao tunashukuru Mungu kwa sababu wachezaji wetu kama unavyofahamu. Ushafahamu wachezaji wetu sisi tunajua kwamba mchezaji hamasa atakuwa umpe wewe, uanze wewe kiongozi kumpa yeye hamasa, ndipo naye anapata hamasa. Na sisi tunashukuru Mungu kwamba wachezaji wetu sisi tunavyokwenda nao tunawapenda na sisi wanatupenda, na ndio maana tukaweza tukufika hapa vizuri. Umeona bwana, yaani wako vizuri kiukweli.
Kipo watarajiwa wapenzi wa timu ya Chukwani kuelekea hatua hii ya mabingwa?
Hakuna shaka kama tulivyolichukua hili ndivyo tunakwenda kuchukua na huko. Hatuna wasiwasi kabisa si. Mashabiki wetu wajipange tu na kushiriki katika swala la ushindi, kwa sababu tumejiandaa vizuri, tunajiamini, ligi tunaifahamu.